Karibu tena mtazamaji, tuendelee na hoja za wahariri. Katika wiki hii pia kulikuwa na taarifa za kutamausha ambako wakaaji katika eneo la Gem kule kaunti ya Siaya, bila shaka wanaoishi kando kando mwa ule mto Yala walikuwa na wasiwasi, na wasiwasi wenyewe bado upo kufuatia ongezeko la miili ambayo inayopatikana katika mto huo wakiwa wameuawa kwa njia mbalimbali. Baadhi ya miili hiyo, mtazamaji, inasemekana imepakiwa ndani ya magunia kabla ya kutoswa kwenye maji. Polisi wanasema kwamba imekuwa vigumu kutambua miili hiyo, mtazamaji, ndio maana hii leo pia tumelidadisi sana swala hili tukiangazia. Mtazamaji, kidogo hapo kulikuwa na changamoto, lakini kama nilivyokuelezea ni kwamba wakazi kutoka maeneo ya Gem pale wanaishi, ambao wanaoishi kando mto Yala wanaishi na wasiwasi kufuatia ongezeko la miili ambayo inayopatikana kila mara katika mto huo wakiwa wameuawa kwa njia mbalimbali. Baadhi ya miili hiyo, mtazamaji, ikiwa imepakiwa ndani ya magunia kabla ya kutoswa kwenye maji. Polisi wanasema imekuwa vigumu kutambua miili hiyo, huku wakitoa taarifa mapema hii leo na kudai kuwa idadi ambayo iliyoangaziwa si ya kweli na kupeana idadi ya watu 19 katika kipindi cha miaka miwili ambao wamepoteza maisha yao. Bila shaka hii ni taarifa tumekuwa nao na tumezungumza na wenyeji pale wakatuelezea jinsi hali ilivyo. Lakini kwa upande mwingine, Charles, nitaanza na wewe. Ni kana kwamba sasa tatizo hili linatoka katika maeneo ya mto Chania, mto wa Tana River na unaelekezwa katika mto Yala. Hii inaelezea nini sasa?
Wajua ndugu Manzu, hii ni habari ya kusikitisha sana kuwa Wakenya wengi sana wanapoteza maisha yao kwa uhalifu ama wahalifu wanawaua alafu wanatupa kwenye mito. Kwanza kabisa nianze na kusema ya kuwa sikubaliani kabisa na ripoti ya polisi kwa sababu yule meneja ambaye anayesimamia lile
Hifadhi ya maiti.
hifadhi ya maiti pale Yala amesema kuwa katika hifadhi hiyo kuna watu 21 ambao wako humo ndani ambao wajulikani ni kina nani, wengi wamekatakatwa kwenye kwa magunia, na leo hivi leo kuna watu watatu wengine wamepatikana kwenye mto.
Ndio.
Kwa hivyo polisi wanasema ni kwa miaka miwili watu 19, na ukianza kuuliza maswali unakuta jamaa wale ambao wanaishi kando ya hiyo mto wametuonyesha kuwa kila siku wanaona gari nyeupe la aina la Probox ama la double cab ikiangusha watu pale majini. Kwa hivyo tunasema kuwa inaonekana hawa watu wanaotupwa kwenye hizi mito hawatoki hapo karibu, wanatoka pande zote za Kenya mbalimbali, na ukiangalia unaambiwa kuwa wengi hata si hawana asili ya eneo la aidha tuseme watu kutoka Nyanza ama kutoka hapo Western. Na hili tatizo limekuwa ni kuwa Kenya nzima tujakuwa na shirika la polisi alijakuwa likijaribu kuchunguza ama kupekua mauaji ama watu ambao waliopotea. Mtu akipotea unapiga ripoti na hakuna mambo yanayo inafuatilia. Kwa hivyo tunaona ya kuwa shida kuu nchini Kenya ni kuwa hatuna mwelekeo ya kuhifadhi sheria zetu ili watu wajue kuwa uuaji ni mbaya ama kukinga maovu.
Charles, ina maana kwamba idara ya polisi kwa upande mwingine ni wamekosa mambo ambayo yanayotakikana kuwa nayo Kutekeleza uchunguzi na kutoa matokeo yake namna inavyohitajika. Kama ni mauaji yajulikane, mtuhumiwa ni nani, kotini ifikishwe mpaka mtu ahukumiwe. Tumekosa hivi vyanzo vya kutaka kujua kinachoendelea hasa.
Wajua shirika idara ya polisi shida yao kubwa ni kuwa kesi zao hazina evidence ya kutosha ya kwanza. Wanafuatilia alafu kesi yafuatiliwa mwaka moja, miaka miwili, alafu inapotelea. Kwa hivyo haifiki kotini, ikifika kotini haina evidence ya kutosha, nyingi hata zifiki, mara kuna hongo hapa katikati. Na watu kabla hiyo kesi moja ishe inachukua miaka 4, miaka 5. Kwa hivyo watu ambao wanafanya uhalifu wanajua ya kuwa hata tukienda polisi, tukienda watu wakashtakiwa kwenye stesheni za polisi, kuna vile unaweza either kutoa hongo ama kesi yako haitaandamana vile inavyofaa. Kwa hivyo polisi ni lazima watie juhudi ili mambo kama haya yasifanyike.
Nitakuja kwako baadaye nikupe mfano mmoja wa swali letu la mwisho kuhusiana na kuhusika kwa maafisa wa polisi katika baadhi ya mauaji ambayo yameweza kufanyika hapa nchini Kenya. Lakini kaka Wandera, tatizo liko wapi hapa kama jamii? Kwa nini mauaji yanatokea, mwili inatupwa, hatuthamini utu, ama ni ukosefu wa sera madhubuti za kuhakikisha kwamba lile swala la ulinzi kwa taifa zima, kila Mkenya anapewa ulinzi huo?
Hii ndio mojawapo tu ya mambo ambayo yanatukia katika taifa na unahisi mwili wako unaganda. Ni masikitiko makubwa kwamba katika dunia sasa mtu anaweza kuuliwa kiasi hicho cha kumweka kwenye gunia, kumpakia kama unapakia mkate kwenye kampuni. Na lakini vile vile pia ni mojawapo masuala ambayo yanaisababishia viongozi kuwajibika katika mataifa mengine kwa urahisi. Katika mataifa mengine waziri anayehusika au viongozi wanaohusika wanajiuzulu
Moja kwa moja,
moja kwa moja bila kushurutishwa. Lakini mimi nahisi kwamba hili si tukio moja pekee.
Ndio.
Yamekuwapo matukio mengine ambayo yametukia katika taifa letu yanayohusisha watu walio katika uongozi. Mwanafunzi wa shule anabebwa, anapatikana kwenye kichaka, ameuliwa na viongozi wakuu wanahusishwa. Juzi hapa sehemu za Machakos kumekuwa na suala hilo, wakili Kimani na wenzake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utu nafikiri hata tunavyozungumzia labda kuthamini maisha binadamu katika misingi yetu, lazima watu wafahamu kwamba kuna umuhimu wa kuthamini maisha. Lakini mimi najiuliza swali moja, mbona sasa?
Ndio, ndio.
Mbona sasa? Je, inawezekana kwamba tunaelekea katika uchaguzi na mambo haya yanatukia? Maanake katika mazingira ya uchaguzi mambo mengi yanatukia, lakini Kenya watu hawajawahi kujua fumbo, kutufumbulia nini hasa kinachotendeka wakati wa uchaguzi, vitu kama hivi vinatukia. Lakini ninachoamini ni kwamba lazima asasi husika zihakikishe kwamba zinachunguza, kwa sababu mimi siridhishwi na kauli ya polisi wa Kenya kwamba hivi hivi, hapana. Kile ambacho wangekifanya ili kulipa swala hili uzito ni kuanza kuchunguza kwanza. Unajua, huwezi anza kutoa taarifa, inaonekana uko chini ya shinikizo. Huwezi anza kutoa tu taarifa. Chunguza kwanza upate ukweli, ndiposa uweze kutaarifu umma kwamba hiki ndicho kinachotokea.
Sisi kauli yako ni muhimu pia kuhusiana na mauaji, lakini nitakuuliza swali moja. Hivi kuna umuhimu gani wa Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi Mutyambai kuita Wakenya kwenye kupitia mitandao ya kijamii na kuwauliza niulizeni swali lolote?
Inasikitisha sana. Niungane na wenzangu kwa kusema kwamba nilipokuwa ninatizama taarifa za miili hiyo ikiopolewa kwenye mto Yala, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, kama sikutamausha. Inavunja moyo sana. Lakini niungane tena na mwenzangu Wandera kwamba Ingalikuwa katika taifa ambalo limepiga hatua, basi mtu lazima awajibike. Na Manzu inafanya damu inaganda. Kwa sababu gani? Nadhani mwaka uliopita tumeshuhudia kisa ambacho mmoja wa Kenya ametekwa nyara katikati ya jiji la Nairobi. Sasa swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza, nani yuko salama? Lakini mwisho wa siku, kama tunavyopenda kusema kwamba Wakenya tatizo moja kubwa ambalo wako nalo ni wepesi wa kusahau, kwamba hili jambo litazagaa kwenye vyombo vya habari kwa juma moja, juma la pili tutalisahau na tutaingilia tena mambo mengine.
Chasahau.
Na nadhani sisi kama wahariri na wanahabari tuna dhima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba masuala kama haya yanapata chimbuko na chanzo, kwamba we should not just brush it off.
Ndio. Ndio. Tuingie ndani.
Tusisahau kwamba wiki moja itakapoisha jambo lingine likatokea, tukalisukuma chini ya zulia na kuendelea na maisha yetu. Nadhani sisi wanahabari tuna dhima kubwa sana ya kuuliza maswali mamlaka inayohusika.
Tuna jukumu. Ndio maana tunauliza swali kama hili. Charles, nadhani unafahamu kuna mmoja wale ambao walikuwa washukiwa katika mauaji ya huyu wakili Kimani ambaye aligeuzwa baadaye kupitia kiongozi wa mashtaka na kuwa sasa ni shahidi, na ameweza kutoa taarifa zingine za kusikitisha sana na kusema kwamba haya ni mauaji yanayofanyika. Hii ameizungumza mbele ya mahakama. Hatua hii inakupelekea kuwa na imani gani mbele ya kikosi ambacho kipo hapa nchini Kenya?
Wajua ndugu Manzu, ni cha kusikitisha sana kwanza ukiona kuwa yule jamaa ambaye alikuwa ni dereva lile gari ambalo lilibeba mwili la Willy Kimani, ambaye alikuwa sasa amekuwa state witness, alisema kuwa yeye hakujua alikuwa amebeba mwili wa mtu. Yeye alikuwa anaambiwa peleka gari, ukifika mahali fulani peleka gunia mpaka mahali fulani, haya chukua mzigo peleka mahali fulani, mpaka mwishowe ndiye akajua kumbe alikuwa amebeba maiti ya binadamu ambayo amewekwa kwenye gunny bag.
Ndio.
Kwa hivyo inaonekana kuwa sisi Wakenya wengi tu tunasafiri ama unaambiwa beba mzigo na hujui nini unachokibeba. Hapa leo, jana jioni, jana asubuhi kulikuwa na lile tukio lilitokea pale Juja kwa mwanamke mmoja wa umri mdogo wa miaka 21.
Ndio.
Mwili wake ulipatikana katika suitcase ama sanduku, na ulitupwa kando ya kambi ya Recce Squad.
Ndio. Na ulitupwa kando tu ya karibu ya kambi. Ndio.
Kwa hivyo wale waliokuwa wanapita njia hawakujua, kutazama karibu wakaona la, hili si ni mwili la mtu. Kwa hivyo inaonekana kuwa ni mara nyingi Wakenya hawajui nini ambao wanabeba. Kama wewe unafanya biashara ya uchukuzi, lazima uwe makini. Na kwa swali lako ningesema hivi, inaonekana kuwa shida kubwa tunayo ni kuwa polisi wa Kenya hawaaminiki kwa sababu hawajajipiga msasa kujua wanafanyia umma kazi. Kazi ya umma ina maana sana na lazima uitie maanani kuwa ni kujitolea na kuchunga raia, na kazi ya polisi ni ya kuchunga mali na maisha ya raia.
Vyema, vyema kabisa.
Yeah.
Naomba tumalizie jamani na mkumbo wa OKA, na mpaka sasa bado hatuna mwelekeo katika OKA. Tusubirie nini kwenye tangazo kuu zilizala ile ambayo imetajwa kwamba itabainika siku ya Jumapili kwenye mkutano wa ANC? Nikianza na Wandera. Tusubiri mtetemko.
Alivyosema kiongozi wa Amani National Congress Musalia Mudavadi, Wakenya wengi wamesubiri kuanza kuangalia hilo tetemeko la ardhi.
Tetemeko la ardhi ndio.
Lakini watu wanajiuliza tetemeko la ardhi linatokea wapi? Unakumbuka tulipokuwa hapa wiki iliyopita kulikuwa na mazungumzo, walikuwa wamekutana Naivasha ama wapi?
Alikuwa
Naivasha.
Naivasha.
Naivasha kule.
Sasa wakakutana, siku zilizofuatia wamekutana na kamati ya kiufundi kakutana, lakini bado pakawa na
Na kamati yao ya kiufundi.
Moshi mweupe haukutoka.
Pakavu, hamna kitu.
kuna wale Musalia Mudavadi hakufika pale. Na katika vyombo vya habari vya Kenya pamekuwa na ripoti kwamba kuna labda Kalonzo anaidhinishwa. Sasa watu wameanza kuuliza, je, ripoti hizo au kamati hiyo ya kiufundi ndio inasababisha Musalia labda kuto kuhudhuria vikao hivyo?
Hudhuria vikao.
Na kile alichokisema Kwamba ni tetemeko la ardhi, atakachokisema kinamithilishwa na tetemeko la ardhi Jumapili. Watu wanasubiri, manake iwapo unazungumzia kitu ambacho unakimithilisha kwa kiasi hicho, labda anajaribu kutafuta njia tofauti za kutaka uungwaji mkono, labda kuwania katika nafasi yake mwenyewe nje ya OKA. Lakini wanachokifanya One Kenya Alliance katika macho ya umma, hasa sisi wahariri na waandishi wa habari katika vyombo vya habari Kenya, unakuta kwamba unaongeza wasiwasi miongoni mwa wafuasi wao. Yani watu hawaridhiki, kasi haipo, lakini watu hawaridhiki na mnachokifanya, kwa sababu umeanza kuona hiyo mianya imeanza kujitokeza. Kwanza ni kwamba kuna baadhi ya viongozi katika vyama hivi tanzu katika OKA wanaanza kusema kwamba kama si Mudavadi
OKA ikae,
ikae, kama si Kalonzo Musyoka
Ikae.
Iwache.
ikae. Hizo ni ishara kwamba mambo si tunavyoyatarajia katika OKA na labda si vile walivyotarajia katika OKA.
Naam, Shisia, ya kumalizia yako.
Nadhani mwanzo kwa kusema kwamba tangazo lake litaibua mtetemeko wa ardhi, ameteka hisia za kila Mkenya.
Mtetemeko.
Lakini pili, nadhani afua za Mudavadi ni tatu. Mosi, huenda akatangaza kwamba atawania kiti cha urais.
Ndio.
Pili, huenda akasema kwamba nitaungana na Raila kwenye Azimio la Umoja. Au tatu, akaja akasema basi mimi nitamuunga mkono makamu wa rais kwenye UDA.
Naibu wa rais.
Na nadhani hakuna jambo jipya chini ya jua. Nimalize kwa kusema.
Asante sana Charles, tunamalizia kwako kuhusiana na huu mwelekeo ambao bado Wakenya wanaosubiri.
Kwanza kabisa ningesema ya kuwa na maoni tofauti kidogo. Ya kwanza ni kuwa hawa wanasiasa ambao wako katika mrengo wa OKA hawakutambua kuwa walikuwa wanatumiwa na viongozi wengine ili wawekwe kwenye kundi ili waipe jamii fulani nafasi ya kuwania kiti cha naibu wa rais. Na kwa hakika wao wote hawakuona hivyo. Walitolewa kwanza, wakaunganishwa pamoja, wakaambiwa sasa nyinyi kueni OKA, wakapewa magari ya kifahari, wakaambiwa tembeni pamoja. Alafu kando kando waona kuwa kuna jamii moja ikasema sisi katika Azimio tunataka naibu wa rais. Kwa hiyo upande ule wa William Ruto pia wanataka naibu wa rais.
Naibu, ndio.
Kwa hivyo hii tunasema ni kuwa the state walikuwa wamejua hawa jamaa hawana kwanza fedha ya kufanya kampeni. Kwa hivyo walijua tutawaweka kwenye kundi moja, tupate wale watu tunataka wawe naibu wa either wa William Ruto ama naibu wa nani, wa Raila Odinga.
Raila Odinga.
Kwa hivyo wale waliwekwa mahali tunaita kwa kimombo holding ground. Sasa hii msisimuko ama earthquake ambayo Musalia anazungumzia ni kama jamaa ambaye ana densi na wimbo inakuja baadaye, waona anaruka sana na wendi na mtindo wa ngoma. Kwa hivyo ni vigumu sana. Kwa maoni yangu naona ya kuwa hawa jamaa wamefika mwisho, either waende kwa debe ama hakuna yeyote atapata naibu wa rais kwa pande zote mbili.
Vyovyote vile tunasubiri kuona hatua ambazo zitakazochukuliwa, maanake anasema kuna mtetemeko wa ardhi ambao unaotarajiwa kuwepo siku ya Jumapili, na hapa KTN News bila shaka tutakuwa tunakuletea taarifa hizo moja kwa moja ili kuweza kusikia tangazo hilo ambalo linalosubiriwa na Wakenya wengi. Lakini kwa upande mwingine bado ni mazungumzo katika kwenye muungano huu wa OKA, na kuna mikutano inayoendelea hata saa hizi mtazamaji, jambo ambalo bila shaka Wakenya watakuwa wanasubiri kuona ni kipi kitakachojiri. Aisee, asante sana Charles Otieno ambaye ni mhariri hapa Standard Group, vile vile Kennedy Wandera kutoka VOA na vile vile Shisia Wasilwa, asante sana kutoka DW. Hii leo tumepata fursa nzuri sana kujumuika nawe, na kutoka kwangu sina la ziada. Aisee, kwenye muda usiokuwa mrefu kipindi cha taarifa kuu siku ya leo kwenye KTN Leo kinakujia. Usiende mbali, endelea kuwa nasi. Asante.